Simanzi, huzuni na majonzi ndio ambazo zimeshamili kwenye sura ya watu wengi ambao tayari wameshafika hapa nyumbani kwa marehemu Mzee King Kikii, mmoja kati ya wazee ambao kwa hakika wameshafanya mambo mengi sana kunako mziki wa dansi. Kuna mambo mengi ambayo tunapaswa tujifunze kupitia kwa mzee huyu, Mzee King Kikii. Taarifa ambayo imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kifo ama msiba wa mzee wetu Mzee King Kikii, na moja kati ya nyimbo ambayo ukiisikia kwa hakika utakuwa unamkumbuka Mzee King Kikii ni ile ya Kitambaa Cheupe. Wenzangu na mimi ambao tumezaliwa miaka 2090 hivi huenda tusimfahamu ama tusimjue kiundani, ila kwa wale ambao wa miaka 80, 70 kwa hakika watakuwa wanamfahamu vizuri sana Mzee King Kikii. Ameshafariki na Nyundo TV tumeshafika hapa nyumbani kwake ambapo msiba upo, na tunachokifanya ni kuweza kutafuta ndugu wa karibu tuweze kuzungumza nao kuhusiana na msiba huu. Vipi ambavyo mazishi hasa yanakwenda kufanyika, wapi mazishi yanakwenda kufanyika na lini mazishi yanakwenda kufanyika, na kipi hasa ni chanzo cha kufariki kwa Mzee King Kikii. Endelea kusalia kunako YouTube channel ya Nyundo TV na kuletea mahojiano yote haya.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika msibani Mtoni kwa Azizi Ali kwa aliyekuwa mwanamuziki wa dansi hapa nchini Tanzania aliyefahamika kwa jina la King Kikii almaarufu kama Mzee wa Kitambaa Cheupe ambaye ametangulia mbele ya haki, na hapa tuko na msemaji wa familia. Pole kwanza kwa msiba kaka.
Asante sana, asante sana.
Tungependa kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani na ukoje kwenye familia?
Okay, naitwa jina langu naitwa Joseph, mimi ni mtoto wa Mzee Kikii. Yes, na ndio msemaji wa familia katika msiba huo.
Taarifa ya msiba na kifo chake marehemu King Kikii ilikuwaje?
Of course mzee alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu sana, nadhani wote nyinyi mnajua. Sasa mara ya mwisho alikuwa amelazwa Muhimbili wiki mbili zilizopita. Sasa wakati tunafuatilia tatizo ni nini, tukaja kugundua kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa tezi dume, alafu baadaye ikawa imepanda mpaka kwenye kansa ya ini. Sasa alikaa Muhimbili kwa wiki mbili, baada ya wiki mbili then sisi kama familia tukaomba ruhusa kwamba tukamuomba kwamba tuje tumhudumie tukiwa nyumbani, na alitoka hospitali kama siku 3 zilizopita hivi. Then baada ya kurudi alionyesha kwamba ana improve, chakula akawa anakula vizuri. Sasa jana mida ya saa 7 usiku ndio hali ilianza kubadilika. Aligoma kula chakula, aligoma kunywa dawa, na tukaona kwamba hii tatizo limekaa vibaya. Then baada ya hapo ilipofika saa 7 dakika 10 hivi, mzee ndio mauti alimfikia akiwa kitandani hapa nyumbani.
Pole sana.
Asante sana.
Na umesema alisumbuliwa kwa muda mrefu kidogo, na labda ichukua muda gani mpaka nyinyi kumtoa hospitali pale?
Leo nikisema muda mrefu ninaongelea kwamba mzee amekaa almost kama miaka 5 hivi anaumwa, na ugonjwa wa kwanza ni kwamba alifanyiwa operation ya pingili za shingoni huku, then kwa bahati mbaya ndio akaja akaparalyze miguu na mikono. Then baada ya hapo tukampeleka India. Kumpeleka India wakamtibu, then tukamrudisha hapa. Ilikuwa 2022 kipindi kile nakumbuka, na mimi ndo nilikwenda naye India. Kwa hiyo baada ya kurudi then tukakaa naye nyumbani kufuata yale maagizo ambayo tulipata kule Apollo India, lakini hatukuwa na mafanikio yote ambayo yaliendelea. So wakati muda unazidi kukaa naye nyumbani ndio akaanza kubadilika, ile hali ikaanza kubadilika, tukaona hapana, tumrudishe hospitali then tujue kama either tutamrudisha India au atatibiwa hapa hapa. Kwa hiyo ndio hapo ndio matatizo yalianza kutokea mpaka juzi, mpaka jana leo amefariki.
Pole sana. Na natamani kufahamu marehemu ameacha watoto wangapi?
Asante sana. Tuko watoto nane. Tuko watoto nane. Kwa ujumla tuko watoto nane.
Marehemu ameacha mke?
Ameacha mke ambaye ndio mama yetu Constancia, ndio mama yetu mzazi.
Na taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi, sisi kama familia tulikaa leo asubuhi baada ya kupeleka mwili mochwari pale Muhimbili, turudi nyumbani tukaona kikao. Sisi kama familia tulikuwa tumesema kwamba tutampumzisha baba yetu siku ya Jumatatu, kwa sababu sisi ni Wakatoliki wa Kristo, huwa hatuziki siku ya Jumapili. Kwa hiyo siku ya Jumatatu, Mungu akipenda, tutampumzisha baba yetu. Labda kitokee kitu kingine Kije kifanye mabadiliko. Na pia leo tutakuwa na kikao pia cha familia na wajomba wazee wetu, na tutaamua kabisa kwamba ni lini tunafanya tunamzika. Lakini familia kama familia, siku ya Jumatatu ndio tumeamua kwamba tutamzika tumzike mzee wetu.
Na mmechagua makaburi gani ambayo ndio atakuwa anaenda mzee kuwa nyumba yake ya milele?
Makaburi, nashukuru Mungu tumepata nafasi pale Kinondoni. Kwa hiyo bado pia tunapigania tupate nafasi pale Leaders, ambapo itakuwa ni sehemu ya wadau, ndugu jamaa na marafiki ambao watamuaga. Then baada ya hapo tunakwenda kumzika pale Kinondoni. Hiyo ndio plan mpaka sasa hivi.
Na mpaka umauti wa mzee, labda kazi zake za mziki alikuwa akiendelea nazo au alikuwa amepumzika kwa sababu ya maradhi?
Na mzee alipumzika sababu baada ya kufanya operation, of course mambo mengi yakawa hayafanyi kazi, mikono, miguu, hata sauti kidogo ilipungua kwamba ilikuwa haitoki. Ilikuwa haitoki. Kwa hiyo alipumzika, lakini bado alikuwa na ile nia kwamba, na alikuwa na imani kwamba nitapona na kazi yangu nitaendelea kufanya kuimba kama kawaida.
Vipi kuhusiana na bendi yake?
Bendi ilisimama kwa kweli, bendi ilisimama. Siwezi kuongelea kiundani zaidi kuhusu swala la bendi sababu makubaliano ni yeye na wafanyakazi wake au nini, mimi siyajui, lakini bendi ilisimama. Hayo mengine siyajui mpaka sasa hivi.
Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui, labda kwa kuwa ni mtoto na msemaji wa familia, unatamani kushiriki na kuambia watazamaji wa Global TV na vyombo mbalimbali ambavyo vinafanya mahojiano na wewe ili kupaza sauti na kuwajulisha wadau wa mzee marehemu King Kikii waweze kufahamu?
Nadhani wadau wengi wa Mzee Kikii wanamfahamu Mzee Kikii. Ni mtu mcheshi. Mzee Kikii ni mtu ambaye kwamba ni mpiganaji, alikuwa anapenda sana kazi yake. Ni mtu ambaye kwamba ukiharibu kazi yake tu hivi basi mmekosana, iwe kazini hata ukiwa hapa nyumbani, sababu kuna muda huwa anafika huwa anafanya mazoezi mwenyewe pale nyumbani. Tamka tu asubuhi amevaa taulo lake na labda la vesti, anaanza kuimba. Unapointerfere tu na ile mambo yake tayari mnagombana. Ni mtu ambaye alikuwa na ile commitment ya kazi yake na pia alipenda sana watoto wake.
Pole sana.
Asante sana. Nashukuru.
Mtoto wa marehemu King Kikii akiwa amezungumza, yeye ndiye msemaji wa familia.